Imekuwa hiyo. Shika neno. Ila yule aliyeandika ameandika anguko lako. Kweli kabisa. Hata kama anatoka ndani hapa, hata kama anatoka ndani kabisa, huwezi kuandika ujinga wa namna hiyo. Huwezi kuandika ujinga wa namna ile Mungu akakuacha, haiwezekani. Atakuwa ni Mungu gani huyu sasa? Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya hayo yote uliyotutendea. Tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakushangilia maana umeonekana kwetu kwa damu yako Yesu. Sasa ngoja nikwambie, yaliyompata kerubi akageuka kuwa najisi, majivu. Baada ya kubadilisha uumbaji wa bustani ya Eden, akachukua uumbaji wa Adam akauchukua yeye, na Adam akawa kerubi. Unajua kanisa ndio ligeuzwa kuwa nini? Majivu, najisi, moto unawaka kutoka ndani ya moyo kuunguza vitu. Sasa leo uumbaji huo Mungu anafanyaje? Anauanua. Ndio. Ngoja nikusomee alichotugeuzia huyu jamaa, lakini sasa leo amefeli. Ezekiel 28 kuanzia 16 mpaka 19. Uumbaji huu ndani ya kanisa Mungu amefanyaje? Ameuanua. Ezekiel 28 kuanzia 16. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umeteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Sasa haya alipofanikiwa kuimba uhai ndani ya Adam na nafsi hai ya nani? Ya Adam na pumzi hai, basi ina maana kanisa ndio liligeuziwa hayo, yeye akawa safi. Kwa hiyo hata akisema uongo unaonekana ni kweli, kanisa likisema kweli inaonekana ni uongo. Ha. Leo Mungu anaanua uumbaji huo kabisa, lazima tufurahi. Mungu anafanyaje jamani? Anaanua huo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umeanua mimi kuwa najis, umeanua mimi kuwa majivu au moto kutokeza ndani yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu kumbuka, unapokuwa umemshikilia yeyote umetokeza nini? Moto. Sasa hiyo hali ndio kerubi aligeuzia watakatifu, ile kushikilia wengine, wanawasha moto kiberiti vitu vyao wenyewe. Lakini hiyo ilianzia pale bustani ya Eden baada ya kufanikiwa kuchukua uhai wa nani? Wa Adamu. Kwa hiyo majira zote na vizazi vyote ikawa hivyo. Mwovu akawa salama, lakini mtakatifu akawa hali hoi. Kwa hiyo asubuhi ya leo hiyo vice versa uumbaji wake Mungu anafanyaje? Anauanua. Utavuliwa uchafu tena wa aina yote. Sawa eh? Mwovu hata tukana ikaonekana mtakatifu ndiye ametukana. Mwovu hata iba ikaonekana mtakatifu ndiye ameiba. Eh? Sasa unakumbuka kipindi fulani ilionekana miaka 1000 ndio mzurumati, ila wanaouza viwanja ndio ujue sasa hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo basi nataka ushukuru Mungu kwamba wewe sio najisi, wewe Sio majivu wala moto ndani yako unaounguza vitu vyako haupo na hujatupwa. Uumbaji huo ndani ya kanisa Mungu amefanyaje? Ameuanua. Washa sasa. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua. Wewe unayetupenda, wewe unayetujali, hakuna kama wewe. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Asante Baba kwa kumeanua uumbaji wa vice versa, uchafu ambao kanisa lilikuwa limetupiwa, umeuondoa, hautakuwepo tena. Baba, kanisa sio najisi, kanisa sio najisi. Umeanua uumbaji huo, kanisa sio majivu. Umeanua uumbaji huo, kanisa halina moto unaounguza vitu vyake wenyewe. Baba, umeanua uumbaji huo. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Unastahili kuabudiwa. Tunakushangilia asubuhi ya leo, ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Jamani, naomba katika hili nione mkiwa mnatamka. Mungu ametupa opportunity ambayo sio ya kawaida, eh? Futa kabisa takataka hizi ambazo zilikuwa zinaonekana zinafuatana na watakatifu. Sawa, eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umeamua kuanua uumbaji wa vice versa uliokuwepo. Mtakatifu aligeuziwa kuwa najisi, aligeuziwa kuwa majivu, aligeuziwa moto unaounguza vitu vyake, alikuwa anafuliwa mabaya kila wakati. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa haya hayatatokea tena, maana uumbaji wako umeuondoa. Hakuna mwenye uwezo wa kunifulia uchafu wake tena kwa damu ya Mungu. Imekuwa kubwa hiyo. Yes. Yaani hiyo lazima ufurahi. Yale majinamizi yaliyokuwa yanakuja kukukandamiza ukiwa umepumzika hakuna tena. Tunaendelea kuteremka. Haya, Mwanzo 1:2 ilikuwa ni uumbaji wa giza, utupu na nini? Na ukiwa. Na hayo nayo pia kanisa ndio lilikuwa limewekewa uumbaji huu wa giza, ukiwa na utupu. Ya, kama unawahi mjini wewe, Mungu akubariki tu. Sisi tunaendelea na kuanua mambo mabaya, hatuyataki tena. Hatutaki tena. Tunataka familia ziwe na amani. Maagano kama hili yawe na amani. Ukiokoka hapa, ufurahie wokovu, uwe na amani. Usikutane na mabaya tena. Hii ndio maana ya kutoka na kuingia kabla ya nini? Ya wazo. Hatutaki tena kukutana na vitu vibaya. Sasa mwambie Mungu, giza kwangu basi, ukiwa kwangu basi, utupu kwangu basi, kwa sababu hicho ndicho alikuwa amesetiwa mtakatifu. Ukipata vitu vizuri huwezi kuvitumia. Una muziki mzuri lakini huwezi kuutumia. Unasemaje? Si ndio mtakatifu alikuwa amesetiwa hayo? Sasa Mungu anaanua takataka hizo zote asubuhi ya leo. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa leo unaanua giza, ukiwa na utupu katika maisha yangu kuanzia sasa hivi. Yale yote ambayo yalikuwa yameumbwa pamoja na mimi, kwa maana ya magonjwa, kwa maana ya umaskini, kwa maana ya ufukara na kufuatiliwa na mambo mabaya mabaya, uumbaji huo leo mwisho kwa damu ya Mungu imekuwa hiyo. Unajua dunia ilikuwa na system kwamba kama umezaliwa kwenye ukoo maskini, wewe, watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe, muwe hivyo hivyo. Uumbaji huo Mungu anafanya, anaanua kabisa. Unanipata? Mimi leo nataka ufurahi bwana, kwa sababu nataka jamii ukisema niko kabla ya wazo la kuumba chochote ione Ilivyo. Ukienda mahali ukakuta wanakohoa, wewe utapatwa na kikohozi hicho. Ukienda mahali ukakuta wana kipindupindu, wewe hiyo hali haitakupata, maana uumbaji huo hauko kabisa kwako. Sawa? Na ukikuta wana shida, wewe ukifika pale mambo yanajipa tu yenyewe. Hata kama walikuwa na konzi namna hii ya unga, mnakula miaka mingapi? Sinakumbuka kilichotokea kwa mwanamke wa Sarepta alipokwenda pale Elia Mtishbi, kulitokea nini? Viliongezeka, si ndio? Sasa hivi tuko kwenye kituo cha Nazareti. Wewe utakapokwenda mahali wana shida, basi neema imekuja moja kwa moja, kwa sababu uumbaji wa mabaya kwako haupo, ila tu unaishi kabla ya uumbaji wa mambo mabaya, tena wazo kabla halijakuwepo la kuyaumba hayo. Sasa mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu kwangu mimi hakutatokea tena mambo ya giza, ukiwa na nini na utupu, kwa maana ya upofu, hasara, mambo mabaya mabaya uliyokutana nayo kujirudia rudia, utumwa, mahangaiko ya kila aina, hata maelezo hakuna. Hayo ndio Mungu anafanyaje? Anayaanua. Haya, washa nione. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo